Mambo vipi? Tunacheza kickboxer, tunaomba kufuata sheria za kickboxer. Tunatumia mateke na ngumi. Mtu akienda chini ndio apate kuhesabiwa. Ukiwa umezidiwa piga goti nitakuhesabia. Na kwa mchezo mwema nenda kwenye kona zenu.
Haya, nasi pia tuwatakie mchezo mwema na Kaeni Kibwana pamoja na Partner Ally ambao wanapambana na moja kwa moja raundi ya kwanza tayari imekwisha itwa hapo, na ukiangalia kama hakuna wasiwasi wowote Hamis.
Hapo kwa Kaeni Kibwana kazi ipo. Kaeni?
Kaeni na Kaeni ukiangalia left yake
Kaeni huwa hanaga kuremba. Kaeni hana kuremba. Sema pumzi. Ndio huwa zina, unaona kazi hiyo?
Oh, low kick moja.
Mapema.
Oh, anamwambia hebu test miguu iko sawa sawa. Ah, niko sawa sawa. Twende kazi, tuendelee.
Angalia mguu umetoka, upo na upo.
Haya, tuendelee.
Ngoja niuweke nyuma, kauweka nyuma. Safi. Safi, walikuwa hawajaamshana, sasa ngoja tuamshane sasa. Nzuri.
Haya.
Safi.
Nakwambia acha mimi nirushe nione kama itakufikia na kujaribu, niko sawa sawa. Hey!
Safi.
Round kick hiyo ime.
Leo ni kwa mashuti kwa mashuti leo. Kaeni mashuti, Partner Ally mashuti.
Okay, piga ngumi kifuti pia na Richards, kifuti kingine ambacho anakipiga hapa Partner Ally.
He. He. Safi. Good.
Partner Ally naona amekuwa na ni mwepesi wa maamuzi.
Partner Ally yuko hivyo. Mara nyingi yuko hivyo. Amekuwa ni mwepesi na ni msikivu, Na ni mtu ambaye anashambulia sana kwa upande wa miguu. Na Kaeni ni mzuri kwenye low kick, anashambulia muda mwingi.
Oh. Oh.
Tatizo inakuwa ni pumzi na upande wake. Sijui leo kamipanga vipi.
Hii ni moja kati, inaweza kuwa moja kati ya pambano bora sana kwa sababu tunashuhudia ngumi, tunashuhudia mtu akienda, hakuna kukumbatiana sana.
Safi.
Niachie tuende tupigane. Tuende tuoneshane kazi, njoo tutoe burudani.
Tupigane tu. Leo neneo kwa hana tabu leo, wanajiamua wenyewe, wanajikumbatia wenyewe, wanajiamua wenyewe. Kaeni Kibwana bado gadi iko chini.
Kianza kuangalia.
Mbwembwe zinakuwa safi.
Oh.
Si Gilbert, hawa kwa nini hawatusikii? Kiki hii ni Vitasa Plus. Mikono msishushe chini. Hizi mbwembwe mbwembwe za boxing acheni.
Oh. Bila shaka unamwambia Kaeni.
Sasa ilikuwa tatizo kwake. Unajua mtu anapigwa teke surprise, hujui mtu anapiga saa ngapi. Baadaye uanze kulaumu watu, wewe mmekata pambano mapema.
Bila shaka.
Uzembe ni wa kwako.
Oh, Kaeni Kibwana anajaribu kurusha ngumi nyingi sasa. Amembana kwenye kona, anaendelea kurusha ngumi za kutosha, lakini kifuti anapiga hapa Partner Ally.
Safi. Oh!
Oh! Oh! Ngumi zinaendelea kutupwa nyingi nyingi, lakini ni kama hazina mpangilio.
Hazina faida yoyote ile. Unajichosha, unatumia nguvu nyingi, lakini ngumi hazina target, hazina faida yoyote. Partner Ally anakuambia wewe mimi bado niko vizuri, njoo tupigane.
Hizo ngumi zako hazijaniletea shida yoyote.
Hizo ilikuwa kama kelele za mbu tu ni za chandarua.
Oh!
Safi.
Ni kama Partner Ally naye pia anaachia sana sura yake. Ni kama haogopi panchi ya Kaeni Kibwana.
Imekuwa kama ni mtu wa kujiamini kidogo, japokuwa mchezo huu hutakiwi kujiamini sana, unatakiwa uwe serious na mchezo, ufanye kilichokuleta hapa.
Na hisi Partner Ally anategemea zaidi mguu wake kuliko mkono, lakini oh, raundi ya kwanza imekamilika.
Hey.
Naona Kaeni Kibwana alikuwa anataka kuendelea, bwana upo.
Kaeni Kibwana alikuwa anataka kuendelea kuwasha moto. Huku tunapoelekea, kila mmoja sasa hivi anajua low kick ilimpeleka chini.
Ile low kick alipiga sehemu nzuri sana eneo la goti hapa, kiasi kwamba ikamfanya abendi.
Yes.
Asingekuwa na stamina nzuri au asingekuwa na mazoezi mazuri ya miguu au misuli, hiyo ingekuwa ni habari nyingine.
Afu ya miguu ya. Ingekuwa tunaongea masuala mengine hapa sasa hivi. Alafu ilikuwa ni kama surprise.
Lakini hizi combination nilikuwa naziona zimerushwa nyingi sana, lakini kitu kizuri ambacho alikifanya Partner Ally ni kujilinda.
Bas, hakuna kitu kingine. Na alipata target nzuri akakamata akapiga kifuti.
Na hata ukiangalia ngumi moja iliyo ya pili sasa ndio tukashuhudie, je, mambo yatakuwa vile vile moto moto au oh, acha kufanya nini?
Anataka kufanya yale ya mwenzie yale.
Kutoka Gongo la Mboto.
Anakuja huku Masaki sasa. Da.
Raundi ya pili, je, nani hasa ni Kaeni Kibwana au Partner Ally? Tushuhudie kwa pamoja tuone mambo yatakavyokuwa. Kasi inapungua kidogo kidogo au bado anasomana? Oh, anarusha ngumi nyingi na anaenda kwenye kona, anapiga kwenye
Partner anatafuta nafasi ya kifuti bado. Anamseti kwenye kifuti.
namuona kama Kaeni Kibwana anaweza akakata pumzi kwa sababu anarusha ngumi nyingi ambazo zina madhara.
Gilbert, huyu mtu yuko hivyo.
Oh.
Kaeni Kibwana huwa yuko hivyo.
Oh.
Ni mtu wa kazi kazi, kwamba akichomoka akachomoka. Hana balance, hana akiba kwamba niweke nini,
Oh, kifuti anaacha anamwacha.
Na partner ndo kitu ambacho amekigundua wewe ni kukupiga vifuti.
Partner ni mrefu kidogo, kwa magoti yake na uwezo mkubwa wa kunyanyuka juu. Kaeni ni mfupi kidogo. Kwa hiyo vifuti vinamruhusu vizuri sana kwenye uso wa Kaeni. Sema tu bado target haijapatikana.
Namuona Partner Ally ni kama anataka kutumia jabu yake hivi kumdanganya. Oh, ngumi imefika, ngumi moja nzito sana ambayo imerushwa, lakini uzuri ni kwamba Partner Ally ana uwezo wa kustahimili pia ngumi.
Safi? Good.
Moja kati ya ngumi nzito imemfika.
Na tatizo gadi, ushapigwa mara ya kwanza usoni, ukumbuki kuweka gadi. Safi. Anapiga mawashi nzuri lakini inaishia kwenye mikono ya Kaeni Kibwana. Bado kuna kitu kimoja kama Kaeni Kibwana atakifanya itakuwa ni madhara kwa partner kama atajaribu kufake kabla ya kupiga. Afeki kwanza afu akapige.
Lakini inahitaji uharaka sana hiyo.
Haraka sana, afeki na kwenda kupiga ili partner akishusha mikono basi punch imefika usoni. Sababu hajapigwa mikono iko chini, Hii ni tatizo kwake.
Kitu ambacho nakiona kwa Kaeni Ally, yeye ameamua ni kushambulia, lakini kushambulia kusipokuwa na mahesabu ni kama anaitafuta knockout hiyo.
Kaeni Kibwana anailazimisha knockout. Anailazimisha kwa nguvu sana knockout. Lakini mimi nasema sawa, lazimisha. Je, pumzi za kulazimisha unazo? Raundi ni tatu, hii ni raundi ya pili. Je, safi.
Oh, anarusha makonde mazito lakini anapiga hewa. Na wanasema moja kati ya jambo ambalo linaweza kusababisha upoteze pumzi ni kurusha makonde mengi ambayo hayamfikii mpinzani.
Alafu namkosa mtu kwa sababu napiga hewa, nguvu zinapotea, matumaini huyapati. Safi. Partner Ally ana mawashi nzuri. Ana mawashi nzuri, sema Kaeni Kibwana naye gadi yake nzuri.
Anabadili. Bwana, unaona anachokifanya? Mbwembwe zimeanza. Mayenu mayenu kidogo.
Hiyo ni kumtisha mpinzani ile, kumtisha mpinzani kumwambia kwamba mimi niko vizuri.
Oh. Tisha mpinzani kwa mayenu.
Kazi kazi.
Hii ndio burudani yenyewe ambayo tunaiona hapa. Mbali na ngumi, lakini unaonyeshwa kidogo bwana burudani nyingine za ziada.
Kwa kweli Kaeni hata leo kiki zake amekuwa anazikimbilia. Safi.
Oh, amekutana nayo. Ngumi amekutana nayo Kaeni Kibwana aliyorusha Partner Ally.
Nzuri sana.
Ukiangalia namna ambayo stance.
Partner Ally anakaa stance ya upande ambayo ni stance ambayo tumezoea kukaa kwenye karate, unamkalia upande. Hii ni kickboxing. Kickboxing unakaa sawa sawa. Una dance tu mbele, mguu wa kushoto uko mbele au mguu wa kulia uko mbele. Hutakiwi kukaa upande hivi. Anakaa upande muda mrefu na ndio maana anakuwa ni mzito kukwepa ngumi za Kaeni Kibwana, zinakuwa zinamnasa.
Ukiangalia ngumi ambayo ilimfikia
Stance yake inakuwa ni ndefu sana.
Kaeni Kibwana, angalia nini hasa ambacho kinaenda kutokea katika raundi hii ya mwisho. Bila shaka itakuwa kila mmoja aidha mtu ambaye ameambiwa kwamba umetengeneza pointi ataendelea kulinda pointi zake ama kushambulia zaidi. Akiambiwa bwana wewe umepigwa, itabidi ashambulie zaidi.
Ni kweli. Na hii ni raundi ya tatu, ni raundi ya lala salama. Unaweza ukateleza ukaondoka, au unaweza ukawini.
Oh. Na Kaeni Kibwana bwana. Anambia vipi? Twende basi tucheze sasa. Twende kazi, twende kazi. Achana hizi mbwembwe.
Ndio.
Oh! Anamwachia sura.
Unajua hizi mbwembwe zao hazina maana yoyote. Mimi sioni kama zina maana. Unafanya mbwembwe unapigwa mawashi na kaa vizuri usoni bwana, afu unafanya mbwembwe. Mbwembwe wa nini? Subiri raundi imeisha utafanya mbwembwe.
Anajaribu kumtoa mchezoni au ni nini anachokifanya?
Basi tunafikiri labda ni kumdanganya, kumfanya mpinzani wako labda kuone kama uhudhuriki wala labda hujaathirika na chochote.
Kaeni Kibwana anamwangalia anasema wewe twende kazi. Tuendelee.
Sasa Kibwana hataki kuangalia mbwembwe za Partner Ally. Yeye anatakiwa apigane tu.
Na anaendelea na mchezo wake ule ule wa kurusha ngumi mfululizo, lakini ngumi nyingi ambazo hazina msaada wowote.
Mfululizo. Hazina maana yoyote, hazina yeye.
Oho. Haya sasa.
Kwa kweli Kaeni Kibwana anatakiwa naye abadilike. Raundi ya mwisho unaona mtu kama anakatwa pointi hivi.
Nini tena?
Mtu anakatwa pointi, unaona kuna kosa kalifanya. Hii ndio inakunyima ushindi raundi ya tatu, inakunyima ushindi sasa. Tulia, discipline ni muhimu mchezoni. Lazima tuwe na adabu na heshima. Hii ni ofisi bwana, mtu uko ofisini hapa.
Na mara nyingi mbwembwe huwa zinafanyika pale ambapo unaona kwamba mimi nimenufaika, kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kupoteza kama muda hivi.
Nishamudu, safi sana.
Oh, low kick nzuri ambayo ameipiga hapa Kaeni Kibwana na itaka kumlaza Partner Ally.
Nzuri. Anamuonya umekatwa point, acha nikuonye kwanza.
Kuonesha kazi.
Huyu partner na nini? Tena nzuri.
Oh!
Ongeza nyingine.
Kaeni Kibwana akamwambia sasa nacheza na miguu yako tu nione je, stamina iko sawa sawa.
Ongeza nyingine, safi. Nzuri. Sasa partner atarudi mchezoni mwenyewe. Safi, anatakiwa muangushe.
Hop. Haya.
Hana tekniki ya kuangusha.
Ndio naambia hapana, ya twendeni tuanze moja hapa. Oh, nzuri hiyo.
Nzuri. Push kick nzuri.
Anafuta jasho limejaa kwenye mguu. Safi sana.
Hey! Mkosa ngumi moja.
Makota kota yale asiokuwa na mpangilio anapita tu hewani. Safi sana.
Oh.
Partner amepiga mawashi. Ai bwana wewe.
Nakutana nayo ile
Kakutana nao lakini sema ndo haina nguvu, kaipeleka tu ile kama kubahatisha.
na ni kwa sababu alikuwa anapiga kwa uoga nikiwa ukiwa unamwangalia kwenye sura yake.
Kwa uoga hakujiamini.
Naam. Haya. Kiangalia raundi ya mwisho hiyo na kwenda kukamilika, je, mambo yanakuwaje? Na rushwa ngumi, lakini kila mmoja akijihami zaidi na kila mmoja akiamini kwamba mimi nimeshinda kwenye pambano hili. Ruka pale Kaeni Kibwana akinyosha mikono yake juu, lakini mambo yalikuwa hivi kwenye raundi ya tatu. Raundi ya tatu ilikuwa hivi, mbwembwe nyingi zilikuwepo, lakini vile vile ngumi au mikono ilikuwa ikirushwa. Hamisi, umeona nini kwenye raundi ya tatu?
Raundi ya tatu kwa kweli ilikuwa ni nzuri, isipokuwa tu na walaumu masecond makocha waliokuwa kwenye kona za wachezaji.
Judge namba 1, Judge Benny Kajungi, yeye amescore 30-26. Judge namba 2, Judge Juma Malenda, yeye amescore 30-26. Judge namba 3, Judge Hafidh Kambangwa, yeye amescore 30-26. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision na mshindi wetu ni kutokea kona nyekundu, Kaeni Kibwana. Washiriki wote wawili watapewa zawadi zao kwa kuweza kushiriki.